Sisi ni Sule Sound TV na sisi ni Sule Sound Shop. Leo tuko na Sule Sound TV kwa sababu tunataka kuielezea Nissan Dualis. Nissan Dualis changamoto yake kubwa sana inakuwa inapatwa na shida ya kuwaka kabisa, inaungua, inawaka, inateketea kabisa, unakuwa uondoi chochote kile. Inaonekana sisi mafundi redio tunaofunga redio kwenye hii gari tunasababisha hii gari ipate majanga ya kupatwa kwa kuungua kwa moto. Kwa hiyo sasa ina vitu vitatu Nissan Dualis, ama naweza nikasema vinne. Mpaka leo watu bado hawajagundua tatizo kubwa ni nini, lakini tatizo ambalo linaonekana kubwa zaidi ni upande wa redio. Kuna upande wa redio fundi kufunga vibaya, kuna upande wa taa hamjakagua, lakini sisi Sule Sound ni wataalamu na wapekuzi wa magari ya aina yote na kujua hii gari na shida gani. Nissan Dualis nyaya zake za taa zimefungwa ndani kwa ndani, inasababisha, nitaliongelea. Tukia kwenye upande wa engine, wanasema engine ukibadilisha ukeka oil tofauti inasababisha hilo. Mi siko upande huo kwa sababu sio taaluma yangu ya engine, siko kwenye upande wa redio. Kwenye upande wa redio unapotaka kuifunga Nissan Dualis lazima uwe makini. Kwanza usifate ile S yake, kwa sababu ziko design mbili za kufunga redio kwenye Nissan Dualis au tatu, lakini kuna staili nyingine hamtakii mufate kwenye kufunga redio, kwa sababu hii staili inafanya gari ipate shida, pia iungue kabisa na iteketee iishe. Unachotakiwa, redio ya kujia ile kwenye Nissan Dualis inakuwa ya chuma, kwa hiyo maana yake inategemea hesi kupitia chuma. Na pia gari inapokuja kufungwa ile redio ya kujia inakuwa hii na chuma, na ile gari ndani yake bodi yake inaposhika redio inakuwa ni chuma. Kwa hiyo pale unatengeneza nini? Unatengeneza hesi. Ukifunga skru zako maana yake umetengeneza hesi ambayo ni kubwa, inajitegemea, inakuwa mzuri kabisa. Ila kwa Android, ukitumia Android screen, Android ukuta wake wa nje wote inakuwa ni plastiki. S ni moja tu ambayo inatokea kwenye ule waya ambao ni special wa S, umewekwa rangi nyeusi. Lakini kwenye hii Nissan inayo hesi ambayo ni waya ule ambao unatokea kwenye bodi ya gari kuingia kwenye redio. Lakini pia nilivyokuambia inategemea na S mbili. S ile pale na S ya bodi. S ya bodi ndio kila kitu ambayo inabeba ule mzigo. Wewe unapofunga Android yako kutegemea S ya gari ya Nissan Dualis, S yake ni ndogo sana. Alafu kumbuka kuwa hesi haina fuse. Na pia kumbuka kuwa hesi inawaka, inasababisha kuwaka, inaelemewa, inapata joto sana ile na ule waya, alafu unashika sana joto, unalegea, alafu unaanza unalipuka, unawaka ukiwa umefunga direct kufuatilizia ile S, kwa sababu S yake ni waya mwembamba sana, tofauti na Toyota system ya Toyota ya redio. Ya Toyota system ya Toyota ya redio unaweza ukafuata S yake ile ile na kisitokee chochote, lakini kwenye upande wa Nissan hii ni mbaya, kwa sababu hata S yake ile ya Nissan Dualis, hii S inatumika pia hata kwenye upande wa full option. Tunapoelezea full option kwa wale watu wa magari tunajua ile gari ambayo kwenye steering kila kitu kiko pale pale, unabadilisha nyimbo pale, unapandisha sauti na kushusha pale, unapokea simu kupitia steering, kila kitu unakifanya kupitia pale pale, unamaliza pale pale kwenye steering. Kwa hiyo mafundi wengi wanakariri, wakiona huu waya ni rangi nyeusi tu, basi wanaupa moja kwa moja kwenye ground, wanamfungia mteja. Yule mteja akiwa na vibe, akifungulia sauti kubwa, huu waya huwezi kuona kwa sababu unakuwa ndani ya gari. Kwa hiyo unaanza kulegea wenyewe, wewe huoni, unashindwa tu, unaregea, unapiga mziki wako vizuri mkubwa unapiga, lakini huku ndani kunaelemewa, unaanza kuwaka moto. Kwa hiyo mafundi na washauri Tanzania mzima, kwa sababu hizi gari zinatoka Japani ziko huku, zinakuja huku, hazijawahi kupata shida huko, lakini zikija Tanzania zinapata shida kwa sababu hizi nazozielezea. Tusitumie hesi ya kwake ile ile za kutokea kwenye Kwenye gari ambayo ni Nissan Dualis, tusitumie hesi yake ile. Naomba tutumie hesi ambayo inatumika, hesi ambayo unaweza ukachukua Android yako ukafunga waya wako ukaipa kwenye bodi. Hesi usitumie tena ile pale, ile achana nayo, ile ipige tepu, achana nayo kabisa. Wewe tumia hesi ya bodi. Hapo utakuwa hii gari umeinusuru na haiwezi kupata changamoto yoyote. Na mimi hizi gari nazifunga tangia zimeingia, sijawahi kupata changamoto yoyote, ila kwa vile ni mzoefu sana kufunga mziki, nilikuwa sijaelewa hilo mwanzo kabisa. Nilikuja kukutana na hilo tatizo kwenye Nissan X-Ray. Hii Nissan X-Ray ilikuwa ya dokta mmoja hivi, nilifunga kwenye mida ya saa 3 usiku. Nilifunga kwenye mida ya saa 3 usiku, nilipomaliza mziki unapiga vizuri, mteja nimemruhusu. Kafika hatua kadhaa, gari ikaanza kupata shida ya kuwaka moto. Hiyo ni miaka mingi sana. Ile gari bahati nzuri haikushika moja kwa moja, ikafunguliwa chapu, tukazima pale. Tulivyozima nikakaa niko yani nimevurugwa kiufupi. Nikaja kufuatilia nikagundua kumbe Nissan hazihitaji kabisa habari za kuchokonoa hesi ukitumia ile pale, nataka hesi ya bodi. Kwa hiyo sio Nissan Dualis peke yake, hata Nissan X-Ray, Nissan kwa ufupi tu hazitaki. Ndugu wa mafundi wote na Watanzania wote mnaoangalia, haitaki hii issue, huu mpango wa kufunga kutumia hesi yake hii ya bodi. Kwa hiyo unachotakiwa hesi utumie hesi ya bodi.
Rise on this beat.
Kwa hiyo sasa nachoelezea hiyo, tuko kwenye upande wa redio. Tuko kwenye upande wa redio ambao naelekeza mafundi muwe mnafunga kwa maridadi kabisa katika gari ya Nissan Dualis au gari zote, muwe mnafunga redio zenu kwa maridadi kabisa. Kwa kupitia hili mimi nimeapprove kuwa S msitumie, kwa sababu S kwanza waya wake ni mwembamba sana, hautaki shuruba shuruba, hautaki changamoto yoyote. Wewe wenyewe wanatumia S kupitia ile bodi ya kujia ya bodi ya redio ya kujia ile pamoja na bodi ya gari ikishikana pale kupitia screw, mambo yanakuwa yako vizuri, ingawa kuna S ndani yake, lakini S inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo na sisi kwenye Android hizi tunazozifunga tutumie S ya bodi. Ukichukua yako mweusi direct unaipeleka wapi? Unaipeleka kwenye S ya bodi, usipeleke kwenye S ya gari yenyewe. Hilo ndo changamoto ambayo inatokea kwenye hii gari. Na waya huyo ambao tunaona kwenye ground, ukienda kwenye Nissan X-Trail new model unakutana na ule waya una rangi ya kijivu. Huku una rangi nyeusi, kule una rangi ya kijivu, waya huo huo. Kwa hiyo kuna mafundi wenzangu wale akina mafundi Michael wale mnaotumia kuangalia waya huu, waya una rangi gani. Hapa kiukweli tutachoma magari ya watu moto. Na waomba tusifanye hivyo. Swala lingine nakuja kwenye taa, niliwaambia vitu vitatu vinavyoonekana vinasababishwa gari kupata moto Nissan Dualis. Swala lingine, Nissan Dualis taa zake zile za mbele, taa kubwa zile, taa kubwa zile, kila mtu mwenye Nissan Dualis aende kwa fundi wa karibu akafungua kizibo cha nyuma au aifungue kabisa ile taa, ifunguliwe kabisa ile taa. Utakuta ile taa mfumo wake ulivyotengenezwa, imetengenezwa kama mfumo wa ma Audi, Benz, BMW, hizi tuseme gari za kizunguzungu zote za Kijerumani, ndio mfumo ule ambao wametumia. Wamechukua nyaya wametosa ndani ya taa moja kwa moja mule. Kwa hiyo zile taa, ile taa inakuwa na joto sana, zile waya zinakauka, zikikauka zinaelemewa, unakuta zinapukuchuka, zikishapukuchuka zile waya zinakuwa ziko, kwa Kiswahili zaidi tunasema ziko wazi, tunakuta ziko wazi zile waya. Kwa hiyo ni rahisi sana kushikamana na kuanza balaa la moto. Kwa hiyo kama tunavyoona, mimi gari ambazo zinakuja hapa, kwa mfano kama Nissan Dualis ameileta pia mteja, taa zake zina changamoto hiyo, nikafungua kabisa. Nilivyofungua nikakutana na changamoto hiyo, nikachukua tepu. Tepu naomba mtumie tepu za gharama, tepu kavu. Unazungusha, unapokuchukua tena yule wote uliokauka kauka ule ambao ilikuwa imezungushiwa ile cover yake, unaipukuchukua yote, afu unaanza kuipiga tepu tena moja kwa moja, nyaya zote za kwenye taa unazipiga tepu, tepu kavu. Msitumie tepu ambazo zina asili ya uteute, tumieni tepu kavu. Kwa hiyo sasa kitu ambacho ni kizuri na washauri, nendeni kwa mafundi wenu wa karibu, mchukueni fundi, fungueni taa zenu, fanyeni hilo swala zoezi kwa kudhibiti Pia kwenye upande wa redio nishawaelekeza. Tunakuja kwenye upande ambao mimi sio taaluma yangu, ni mechanics. Mechanics mimi sio taaluma yangu kiukweli, ila nasikia mafundi wanasema Nissan Dualis ukichelewesha oil inapata joto sana inaungua. Nissan Dualis ukitia oil tofauti inapata sana joto inaungua. Lakini mimi najitetea kwa upande wangu mimi, kwenye upande wa redio nishajitetea, kwenye upande wa taa nishajitetea, huko nawaachia kwenye taaluma yao. Bila kusahau kuwa ni sisi ni nani? Sule Sound TV, si ndio? Sisi ni nani? Sule Sound TV. Tunawaelimisha wana nani? Wananchi mzima. Tungekuwa tunajua Kiingereza, afu nyinyi mnasoma English medium nyinyi. Si mnisaidie baba yetu, bibi, mimi baba yenu bana mimi. Nimesoma lakini ndio hivyo bana. Eti kwa Kiingereza wanasemaje hapo? Eti haya. Shabani. Kwa Kiingereza wanasemaje? Au tunamaliza ada zetu, eh? Eti hii video hii ingekuwa vizuri zaidi tunaongea kwa Kiingereza hapa, tunasikika dunia mzima hiyo nini, lakini hapa hii lugha tunaongea ni Afrika Mashariki tu, wanaotuelewa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda hivyo, umeona? Kwa hiyo sasa sisi tunawaelezea nani? Tunawaelezea Watanzania wote au Afrika Mashariki yote kuwa Nissan Dualis changamoto yake ni hiyo hapo. Sisi tunawapa, hatuna ule ufundi wa kuficha ficha ule, hatufichani. Na pia hii YouTube channel tunafukunyua mambo kama haya hapa. Pia hata yule ambaye asiyokuwa fundi apate kuelewa na apate kujua kuwa hii swala Sule Sound ashai kulielezea, changamoto inayotokea ni hii hapa. Msiogope kufunga redio Nissan Dualis, msiogope kufunga, kila kitu kinakuwa sawa mkifuata principle ambazo zinahitajika, inakuwa vizuri kabisa. Hata msiwe na kuwaza kuwa hii Nissan kufunga mziki inakuwa ni changamoto ukifunga mziki. Karibuni sana ndugu wateja, karibuni sana ndugu watazamaji wa Sule Sound TV. Tuko mtaa wetu, mtaa gani huu? Asileti kamchukue Saima, mtaa Madukani. Tuna enjoy kama hivi, tuko kwenye nini? Tuko kwenye garden yetu. Usiku si mnacheza hivi, mnarukaruka, mna enjoy. Jamani, watoto someni, mkishasoma mtakuwa haya mambo tunawafanya baba zenu sisi, hawa sisi tunayaanza tu, nyinyi mtaendeleza kiusomi zaidi, mtakuwa maengineer huko juu, mtafanya mambo maneni. Walimu wanawapenda, wanafundisha vizuri na mfanye vizuri. Semeni karibuni sana, tuseme wote karibuni sana. Wapi? Sule? Karibuni sana. Saima njoo. Njoo. Asanteni sana kwa kutusikiliza na kwa kutuelewa. Sisi ni Sule Sound TV, tumewaelekeza swala hilo hapo na tuko vizuri. Tunasema asante sana, asante sana kwa uwepo wenu na kusubscribe YouTube channel yetu kwa sababu ya kupata elimu ya magari pamoja na vitu vingine vyote vinavyohusiana na magari. Pia tunawatangazia katika ofisi zenu free kabisa na kufanya muweze kuwa mnapaa juu zaidi na kutangaza biashara zenu, watu waweze kuwafikia kwa urahisi zaidi katika ofisi zenu na kufanya nao biashara wateja wenu. Karibuni sana Sule Sound TV, karibuni sana Sule Sound Shop. Tunahusika na urembo wa magari, music system tia tano basi, pamoja na music system na mambo mengine yote yanafata hapa Sule Sound. Tuko vizuri kabisa, karibuni sana. Msikose kututembelea ofisi yetu ya ambayo ni Sule Sound Shop, muje mujipatie mambo mazuri kabisa ya car decoration pamoja na music, pamoja na music